A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi na mapenzi yake juu yetu na kutukubalia tunaporudi kwake. Leo ndugu wapenzi, tutakumbushana kuhusu sura katika sura za Qur'ani, sura nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala katujalia kitabu chetu ni kitabu kitukufu kimoja, ni maisha yetu ya dunia na natija yetu ya kesho akhera. Kuna sura 114 ndani ya mashaf kamili, ndani ya Qur'ani tukufu, zimepewa majina mbalimbali, na kuna sura ya 16 ambayo leo tutaizungumza kidogo yenye aya 128, sura inayotueleza habari nyingi ndani yake na neema nyingi ndani yake, habari ya mbingu, bahari, nyota, milima, uhai na umauti, kufufuliwa na mwisho wa dunia na mengi mengine aliyoyazungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Akataka sisi tuyafahamu hayo ili tuone utukufu wake ulivyo. Binadamu ni mwingi wa kukosa, ni mwingi wa kuzisahau neema za Mola wake, illa man rahima rabbi. Kwa hivyo, na Allah pia kaipa jina la mdudu hii sura. Sura ya 16 ni surati Nahl, sura ya nyuki. Tukiifasiri kwa Kiswahili ni nyuki. Kwa hivyo ni nyuki, mdudu aliyokuwa mdogo, mdudu aliyokuwa tunamwogopa kwa sababu akitudunga tutaumia, lakini hakuipa jina sura hii jina la simba wala ndege mkubwa wala farasi wala chochote kile. Wako wanyama wengi wakubwa wakubwa, lakini kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala akamchagua huyu mdudu mdogo na akampa kazi kubwa sana ya kuifanya? Nyuki ni mdogo, ni mdudu mdogo tu. Hii sura inaelezea wale waliotolewa na makafiri Makka, walioikubali tauhid, wakawafukuza, wakawatoa, waliowaua wakawaua, waliowafanyia mambo wakawafanyia, na wengine wakawafukuza, hawataki kujua wanakwenda wapi, kwa sababu wao walikuwa wakijifanya ni majabari, ni wenye nguvu, na huku wanaabudu masanamu, midude wameiviringa kwa mikono yao wenyewe wanaiabudu. Lakini haki ilipokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaikataa, wakawa wenye kuwaadhibu waliokuwa wameikubali haki. Basi Mwenyezi Mungu kwenye aya ya 41 anaeleza wale waliodhulumiwa, waliofukuzwa, waliofanyiwa mambo makubwa, sababu wameamini tu, wamekubali tauhid. Allah anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina hajaru fillahi min ba'di ma dhulimu lanubawwi'annahum fid dunya hasana wal ajru al-akhirati akbar law kanu ya'lamun, tutawalipa malipo makubwa hao waliofanyiwa dhulma hiyo, wakafukuzwa, wakauliwa, wakapigwa, waliofanyiwa mengi sana. Tukirudi kwenye historia ya Uislamu tutaona vipi wenzetu walipata tabu kuja hii dini. Leo si tumeipata dini kwenye sahani ya dhahabu, nakwambia golden plate, lakini hatuithamini illa man rahima rabbi. Tunaona ni kazi rahisi, lakini la, wengi wengi waliumia, wengi walikufa. Lakini Allah hakuwaacha tu wamekufa kama wanyama, la, wana ajar kubwa sana waliokufa wakati huo. Kwa hivyo Allah hapa anatuambia hii sura kwanza, ukiangalia mwanzo wake mimi sikuianzia, lakini hapa inatuonyesha nini? Hapa inatuonyesha hawa walifanyiwa dhulma na makafiri, lakini imani yao ilikuwa ni kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah anayaeleza na anatupa sisi habari vipi aliwalipa na vipi atawalipa bado wakifika kwake yaumul qiyama. Basi na sisi je, ndugu wapenzi, kama imani zetu ni kubwa, Allah subhanahu wa ta'ala atatulipia mema baada ya kudhulumiwa. We leo unafanyiwa mabaya kidogo tu, si kwa sababu ya dini yako, ni kwa sababu ya dunia yako. Labda we tajiri, labda we mzuri, labda we hodari, labda wewe, watu wakakufanyia mabaya. Hawa walifanyiwa mabaya kwa kuamini, kwa kutia imani kwenye nyoyo zao, na wakafanyiwa dhulma kubwa ya kuuliwa na kufukuzwa, na wakasubiri, maanake wanajua kwa Allah malipo yako makubwa. Basi hapa Allah anatufundisha na sisi imani iko vipi. Imani si kusema mimi nimeamini, mimi nimeswali, mimi nimefunga, mimi nimetoa, mimi nimejenga. Imani ni kujua kuwa Allah yuko na wewe, usilipize ubaya kwa ubaya, lakini Allah hamwachi mja wake aliyeamini kweli, aliyomtegemea kweli. Neema nyingi za Allah Subhanahu wa Ta'ala zimeelezwa humu ndani, tukisoma kwa makini. Hii sura tumeisoma sana sana, na kuna wengine wamehifadhi sura nzima wanaisomesha, lakini tukichukua aya moja moja tukaifikiria, hii ndio tadabbur, tutaona maajabu ndani ya aya moja moja. Je, tumeziona hizi aya? Hii hususan aya nimeisoma kuwa wale waliodhulumiwa Allah atasimama na wao, na bado sisi tukataka kulipiza. Sikubali, sikubali, nitamlipiza, nitamfanyia, nitamuonyesha, hanijui mimi nani. Hawa hawakufanya lolote, walimwachia Allah. Hatutoweza kuhisabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Anatuambia la tahsuha, hamtaweza. Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa kusamehe. Tunapofanya makosa, tunapofanyiwa makosa, tunapodhulumiwa, tumwachie Allah, atatulipia. Tusamehe tu sisi, lakini wewe hutaki kusamehe, Allah anasamehe, wewe hutaki kusamehe, kwani wewe nani? Allah. Sura hii ina mazuri aina mbili na mengi, lakini mimi nimechukua mawili, mafungu mawili ya neema. Neema ya kwanza imetaja neema zote za Allah, ametaja zote ayat fi dunia, milima, mabonde, bahari, nini, kila kitu ametaja. Na sehemu ya pili ambayo ni muhimu kwetu tuifikirie, amewanusuru waliodhulumiwa. Hii iwe ni pongeza kwetu, iwe ni habari nzuri kwetu. Ukiwa utadhulumiwa na we uko na Allah, labda na we umedhulumu haya au utalipiza mabaya mabaya, shauri yako. Lakini ikiwa we umefanyiwa lolote lile baya, lolote lolote, kubwa dogo, Allah hajalisahau, ameliandika, analijua na atakulipia. Na yule dhalim ataipata dawa yake, ikiwa si leo ni kesho, ikiwa si kesho ni kesho ya akhera, ambayo kule subhanallah mengi yatamtoka katika mazuri yake aliyoyachuma. Zingine ni mtu anasali, anafunga, ni mtu unamwona mwema, lakini dhalim. Kwa hivyo hayo yote mazuri aliyoyafanya ni sehemu ya watu atakwenda kuyalipa. Binadamu anahitajia kuzijua neema za Mola wake, na aliyedhulumiwa anataka msaada, hataki pesa, hataki chochote, na msaada haupati kwa watu. Maana wewe ukidhulumiwa na mtu hakuna mtu atakulipia wewe, lakini Allah yupo. Wewe hutaki kitu kwa Allah, unataka tu Allah anayajua, ameyaona, basi Allah hakuachi. Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyowasemesha mitume, kamsemesha huyu mdudu mdogo nyuki, kamletea wahi. Haya ndiyo maajabu. Kuna masimba, kuna mandovu, kuna wanyama wengi wakubwa wakubwa, lakini Allah hakuwapa wahi ya kuifanya kazi anayoifanya nyuki. Akamchagua nyuki kutuonyesha sisi kuwa Allah anamchagua yule anayemtaka, na Allah anajua nyoyo zetu, akili zetu anazijua vizuri. Kwa hivyo akamletea wahi mdudu saizi hata kidole chako ni kikubwa, ikiwa amekufa au umempiga kwa ghalat, ukimuinua unamuinua hivi tu, vidole viwili hivi kando huku, Si mdudu anataka nguvu wala kreni kuja kuinuliwa. Alimpa wahi nini afanye, na akafuata amri moja kwa moja. Hapana aliyemfundisha nyuki kwanza kujenga mzinga wake, nyumba yake. Nyumba yake ni nyumba ya ajabu, kujengwa kwake ni kwa ajabu. Nani kamfundisha isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ni nyumba iliyokuwa ina vibakuli vibakuli, na vile vibakuli ndio mule anatia asali yake wakati akiitengeneza, mpaka ile nyumba inakuwa nzito. Ikishajaa asali ndo unamuona mtu anakwenda kata lile jumba lote ili asali aipate. Na nyuki anawafukuza kwa hikma, hawaui nyuki, hawauliwi. Anawasha moshi, wao wanaogopa moshi, wanaondoka pale, wanakwenda jenga mahala kwengine. Sasa mwenye nyuki yule aloliweka lile au aloliona kwenye mti wake, analichukua lile, anapata asali ndani yake, na lile jumba lake pia ni dawa na zuri ajabu, wala asali yake haiishi humu ndani. Nani aliyempa akili nyuki kujenga nyumba kama ile isipokuwa ni Allah? Ajenge nyumba na afanye kazi ambayo kazi yenyewe ni kazi kubwa, tena ale kwenye miti yenye maua mazuri. Akamwambia zunguka kwenye maua mazuri mazuri, milimani, mabongeni, wapi, majabalini, tafuta maua, sio majani, tafuta maua mazuri. Anakaa vizuri nyuki juu ya lile ua, wala haliumizi wala haliharibu. Anachukua anachochukua, anakula, ni chakula chake. Akishakula chakula kile kinatoka nini? Na chakula hichi hakigeuki uchafu kama chakula tunachokula sisi. Wewe utakula biriani yako ya kuku nzuri, machapati, manini, lakini ukitaka kwenda chooni unatoa, hutoi kile kile chakula, wala hutoi dhahabu wala pesa. Unatoa kitu kinakukirihisha wewe mwenyewe, kinanuka ajabu, wala huwezi kukifanya kazi ile mbele za watu. Lakini nyuki alivyoamrishwa kula kila ua, kila aina ya maua, halafu kile chakula ndani ya tumbo lake kinatoka, kinakuwa ni kisafi, kisafi na ni dawa, ni kitu kisafi na dawa kwa hao binadamu. Wa shifa linnas. Allah anasema asali alivyoisifu, asema shifa linnas, ni dawa kwa watu, ni dawa kwa maradhi mengi, sio yote hatuwezi kusema, lakini mengi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akatuambia asali inayotengenezwa na nyuki ni dawa. Kuna asali nyingine zinatengenezwa, watu wanaweka dishi, wanajaza maji na sukari, nyuki wanakuja wanakula ile sukari wanakwenda, lakini si sawa sawa daraja ya asali ile, ile unaifanya ya business. Lakini huyu nyuki anayezunguka, hatujui anazunguka maua mangapi, anakula maua mangapi kwa siku, anafanya asali ile kwa muda gani? Hakuna mwenye ilmu hiyo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ile kinachotoka ndani ya tumbo lake kinakuwa ni dawa, wala usemi huu ni uchafu wa nyuki. Hakuna, hii ni dawa. Basi je, na sisi tumepewa vyakula vingi vizuri vizuri, vipi shukrani yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupata chakula? Kuna watu hawapati chakula, kuna watu hawana chakula, kuna watu wana shida, wana dhiki. Sasa wewe ikiwa umejaliwa una chakula nyumbani na una kidharau, sasa chakula gani hichi? Au watoto wetu leo, umepika nini? Nimepika kitu fulani. Ah, mimi sitaki. Wanadharau kwa sababu hawana shukrani kwa kile chakula. Vipi shukrani zetu sisi? Kwa hivyo sisi lazima tutoe mazuri, hatutoi asali tu kila chakula, lakini tutoe mazuri kutoka nyoyoni mwetu, akilini mwetu, midomoni mwetu. Hii ni risala kwetu. Ikiwa nyuki anakula chakula na anatoa dawa, sisi hatutoi dawa, lakini chakula kile ni neema, kinatupa nguvu. Sasa nguvu ile tusiitumie kuwa majabari kwa sababu umeshiba, kukataa kufanya ibadati kwa sababu umeshiba. Ramadhani mtu anajishindilia magharibi mavyakula na mavyakula, anaacha kwenda kusali isha, anaacha kwenda kusali tarawih kwa sababu ameshiba tu, hana mengine. Hiyo sio shukrani kwa Allah.
Tuwe mfano wa nyuki, ndugu wapenzi, tutembee pazuri, tule vizuri na tuchukue mazuri kwenye dunia ya Allah. Sio kama nzi anaangukia pachafu, anaangukia pabaya, anabeba maradhi, anatukera. Nzi akija akikukalia juu ya chakula chako, wewe huwezi kukila, utasema kisha kitia bakteria, kisha kuwa kichafu. Lakini nyuki anatoa asali ambayo ni dawa. Tusiwe na tabia za nzi za kukera watu, wanatufukuza kila mara. Nzi mmoja tu akikujia wewe utahangaika hapo, yama upige dawa, yama ulete ile fimbo yake, huna raha. Nzi mmoja. Tusiwe hivyo, tuwe na tabia ya nyuki. Kila tunapoangukia, kila tunapokaa, kila tunapokwenda, tufurahishe watu, tupendeze, tupendwe. Hii sura inatuonyesha vipi hawa waja wa Mwenyezi Mungu na amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amri hii ikapewa mdudu mdogo na ameipokea hadi leo. Asali inatengenezwa na nyuki bado wapo, na asali tunakula na tunafurahi. Kafuata amri ya Allah moja kwa moja na wala hakuchoka, hakuiacha. Akasema basi mimi nimefanya miaka mingi, sasa hivi siwafanyii tena asali. La, atafanya asali mpaka kiama kisimame. Sisi vipi na amri za Allah? Ngapi tumezikataa? Ngapi tumezidharau? Ngapi tumesema basi enough, mishachoka, sifanyi tena. Kwa hivyo sisi kazi yetu ni kufuata mabaya tu na kukera watu na kuwadhuluma na kuwafanyia mabaya. La, alikwenda mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ndugu yangu anaumwa na tumbo, niambie dawa. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nenda ukampe asali. Akarudi yule bwana akaenda kwa ndugu yake akampa asali. Siku ya pili akarudi akamwambia, Rasulullah, bado tumbo linamuuma. Akamwambia, nenda akampe asali. Akarudi tena siku ya pili akaenda akampa asali. Siku ya tatu akarudi akamwambia, Rasulullah, bado ndugu yangu tumbo linamuuma, asali haikumfaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Allah hasemi uongo, amesema shifa linnas, lakini tumbo la ndugu yako linadanganya. Kwa hivyo, je, tunayaamini maneno ya Allah kuwa mkifanya kitu fulani mtapata kitu fulani, mkifanya kibaya mtapata kibaya, mkifanya kizuri mtapata kizuri? Tumeziamini jazaa alizotuandalia Allah siku ya Kiyama tukienda huko, lakini hapa vipi tunaishi ili tupate yale ya kule? Tunajua tutakufa. Nani asema hafi? Tutakufa, tutafufuliwa, tutahisabiwa na tutalipwa huko mbele. Lakini una amin au hapa unakoroga koroga, unasema yatakwisha hapa hapa? La, tufuate amri. Kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kufuata amri zake, sio kusema tu nimeamini lakini. Hakuna lakini. Umeamini, umeamini kweli, unatawakkal kwa Allah. Kwanza ni kufuata yale ulioambiwa, fanya fanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam kapewa wahi nyingi na yote akatueleza, lakini si tunachagua hili nitafanya, hili sifanye, nitafanya nusu na hili robo. La, tufanye yote sawa sawa kamili. Mangapi tulioamrishwa bado hatujayafanya wala hatuna nia ya kuyafanya. Pengine naambia kesho, baadaye, nikiwa mzee. Umri unafika, unakuwa mzee, Allah anakupa umri, si unasema nikiwa mzee, ushafika miaka 60, uzee ni upi tena? Lakini bado mabaya umeyashikilia, munkari unazitaka, balaa na vita na ugomvi unao. Mligombana miaka 10 nyuma, hamtaki kupatana, tumeshika ugomvi. Wengine washatangulia mbele ya haki na hawakufungua midomo baina yao na wenzi wao, wamekwenda wana ugomvi. Mahakama ya nani watakwenda kusimama kesho? Subhanallah. Tunaomba dua saa nyingine sisi sana tunaomba sana, lakini ukamsikia mtu anasema dua yangu hata haikujibiwa, Allah hakunijibu. Yani tunamtia Allah kwenye makosa, na mwenyewe Allah katuambia ud'uni astajib lakum, niombeni nitawapa. Leo wewe wasema umeomba hukujibiwa. Jitizame maisha yako yanakwenda vipi. Mrenge msenge hutojibiwa, Unadhulumu, hutojibiwa. Unamshirikisha Allah, hutojibiwa. Unakula haramu, hutojibiwa dua zako. Unamuomba nani aliyekwambia usifanye mabaya, kisha yule uliokarudi ukamuomba? Kwa hivyo ikiwa dua hazijajibiwa, makosa yako kwako mwenyewe, hayako kwa Allah. Allah akasema niombeni, katuambia haswa niombeni. Binadamu hawataki kuombwa, lakini asema niombeni. Tunafanya dhambi, tunaingia kwenye makosa mengi, tukakataa kutubu. Au mtu akakwambia dhambi hiyo haina toba mwenzangu, wewe umfanya hivyo wafikiri babako huyu. Allah mwenyewe katuambia, kul ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Anatuambia waambie, ambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kul, waambie wale waliozikosea nafsi zao, waliofanya udhambi, waliofanya mabaya, wasikate tamaa na rehma zangu. Mimi nasamehe dhambi zote, lakini kuna dhambi mbili lazima tuzijue hizo, tukiwa nazo tena dhambi zetu zitabakia kwetu: shirk billah na dhulma ya watu wengine, unamdhulumu mwenzako. Tubu kwanza, acha ushirikina, rudi kwa Allah vizuri. Unamshirikisha Allah, alikwambia nataka partner wa kufanya naye kazi, alikwambia kazi imemshinda. Kazi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukufanyia ni kazi ya kumdhuru mwenzako. Allah anataka yule sijui umfanyie hivi umfanyie hivi vitu vibaya vyote, la, Allah hiyo dua hawezi kukubalia. Hiyo ndio maana wewe unakwenda tafuta wengine, mharibie yule maisha yake, yule mke mwenzangu mtokomeze, mwache afe, mwache akae kitandani. Allah dua hizo hawezi kukujibu, maanake yeye hana sifa ya dhulma. Lakini ndipo pale mtu anakwenda tafuta mizimu na mashetani na majini na wachawi kumsaidia kuharibu maisha ya watu duniani, akafikiri ya kwake yatakwenda vizuri. La, ni muda tu. Ikiwa umemharibia mwenzako maisha yake, basi ujue na yako yamekwisha. Nawaambia tuchukueni sifa ya nyuki. Nyuki haharibu maua, yangekuwa hayakuli tena maua. Anachukua kila kitu anachokitaka juu ya ua na kwenda zake, ua liko pale salima. Lakini nzi ndiye anayeangukia kuchafu na akatutia maradhi sote. Kwa hivyo na wewe ikiwa wasema kuwa umefanya dhambi huna pa kuipeleka, kwanza jiulize ni dhambi ya aina gani uliofanya mwenzangu. Hakusema dhambi fulani mimi nitamsamehe mzinifu, nitamsamehe mwizi, nitamsamehe sijui nani. Asema wote waliojikosea nafsi zao. Maana ukifanya shirki umemkosea Allah, na ukifanya dhulma umemkosea mwenzako. Lakini ikiwa dhambi yako mwenyewe imekuhusu wewe na Allah, Allah Ghafurur Rahim, atakusamehe. Tunashindwa na nyuki, kapewa amri mara moja tu na akaifuata moja kwa moja. Baba yetu Nabii Adam alayhi salam alifanya makosa alipotiwa peponi, lakini hakuyakalia makosa yake akasema mpaka nifanye na la pili na la tatu. Ala tul, moja kwa moja aliomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia nisameh, tusameh Mola wangu, tusameh, tumezidhulumu nafsi zetu. Lakini sisi tunakataa kutubu, tunajiona sisi bora. Ubora wako uko kwenye nini? Binadamu kweli amekirimiwa, lakini lazima na ikram na yeye aiweke. Sio wewe umekirimiwa alafu unajifanya hayawani. Wewe umekirimiwa kwa sababu ni mja ulioumbwa vizuri, ahsan takwim, na umepewa neema nyingi, lakini ubora uko kwenye wewe kukaa karibu ya Mola wako na kusikiliza amri na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii sura imeitwa kwa jina An-Nahl kwa vile huyu kiumbe mdogo kupokea ujumbe wa Mola wake. Hapana anayeweza kutengeneza asali, nasema kama hii ya nyuki, iliyo safi, iliyo nzuri, ina ladha namna namna, maana asali zina ladha mbalimbali. Kuna asali wanaitengeza kutumia mawardi, basi inanukia kama mawardi. Kuna asali wanaitumia kwenye miti fulani, basi inanukia kama ile miti. Nani anayeweza kutengeza asali kama hiyo? Hakuna. Allah kampa kazi huyu kiumbe wake na akaipokea na akaifanya vizuri. Nyuki wenyewe kwanza, umbo lake peke yake zuri, rangi zake juu ya mwili wake, nani kampaint kamchora hizi rangi? Hakuna. Kwa hivyo nyuki Hawauliwi ovyo ovyo wala kuchomwa moto, la. Ukiwasha moshi tu wewe unataka ile asali, nyuki wote watakimbia, wanaogopa moshi. Wakisha kuondoka wote, utawaona wenye wale wenye kutoa hiyo asali wanavaa ile maguo, kwa sababu nyuki akikudunga utaipata habari. Au wanawasha kijiti tu hivi moshi moshi, wanakimbia wanakata asali. Kwa hivyo nyuki aliupokea wahi na kutimiza ala tul. Binadamu wakapewa kitabu kitukufu, wakakidharau na wakakihama, wakawa hawakisomi, hawakifuati wala hawana habari nacho. Tusome Qur'ani ndugu wapenzi, kwa uangalifu na kufikiria. Kila sura, kila aya ina risala kwetu, ina maelezo makubwa kwetu, sio tu kuwa tuisome tuimalize. Nyuki, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nyuki ni mfano wa mu'min, anakula kwenye kila ua bila kuliharibu. Basi na wewe kama ni mu'min, usiumize watu, wasaidie, wape nasiha kwa mapenzi, jenga udugu baina yenu na urafiki, sio uadui. Sisi sote ni hali moja, tumeumbwa kutokana na njia hiyo hiyo moja, tusifanyiane uadui. Acha athari nzuri baada ya kuondoka. Ndugu mpenzi, unataka kuacha nini? Unataka kukumbukwa vipi? Wafanyie watu mazuri kama vile nyuki anavyofanyia maua jambo zuri. Ama maua yote akimwona nyuki anakuja angejifunga asipate kula chochote. Kama leo kuna binadamu wakiingia mahali watoto wanawakimbia. Ukiona unaingia mahala watu wanakukimbia, basi jiulize, kwa nini wakukimbia? Kwani wewe simba? Kwani wewe nyoka? Lakini labda una tabia za simba, una tabia za nyoka za kunata watu, una tabia za kudonadona watu. Basi jitengeneze tabia zako mpenzi. Nyuki habadili maumbile ya nyumba yake. Nyumba ya nyuki tunaiona ni namna moja, design moja, imekuja round si round, oval si oval, lakini na yale mashimo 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 mashimo, mule ndo anatia asali yake. Siku moja hajajenga, moja iko hivi, nyingine iko vile, nyingine iko vile, habadilishi. Mzinga wake uko vile vile, daima uko round dawar. Sisi vipi tunabadili? Sio nyumba kujenga, Nyumba jenga kila design unaotaka, ya juu ya chini, ghorofa 10, ghorofa 20, hamna tabu. Lakini tunabadili maumbile yetu. Allah kakuumba hivyo, unasema hii wrong, hakuniumba vizuri. Unajibadili badili kila kitu, mpaka pua, mpaka masikio, mpaka macho, mpaka nywele, mpaka vikalio, mpaka ya Allah vitaje, kila kilichoko ndani ya mwili chabadilishwa tu. Yaani unamtoa makosa nani? Angekuwa alokuumba ni babako pia angekasirika, au mamako, lakini kakuumba Allah, kisha kakwambia ahsan taqwim. Halafu wewe leo umekuja duniani unasema mi pua yangu nitakaifanya hivi, mi masikio yangu niapeleke huku, sijui mi nywele zangu mfanye vile, sijui mwili wangu, sijui makalio yangu, sijui. Unajibadili umbo bila sababu. Kwa maradhi tumekubali, una maradhi fulani, umeambiwa kitu hichi kifanywe hivi kifanywe hivi, okay, lakini tu basi ili upate uzuri. Haya, nenda bibi yangu kajifanyisha unaojifanyisha, kesho yule unkufa. Faida yake nini? Bado unakwenda na lawama, uko na ngojeo. Allah anajua alivyokuumba. Kubali, kuwa radhi. Kila mtu ni mzuri kwa namna yake. Hivyo sisi tunajibadilisha, ni umbo, lakini nyoyo zetu hatutaki kuzibadilisha, wala fikra zetu zikawa nzuri, tukafuata vizuri, imani ikakaa mahala pake moyoni. Hatutaki mambo hayo, ila man rahima rabbi. Ndio maana asali ikiwa ni dawa kwetu, ni sababu ya utiifu wa huyu nyuki. Nyuki katii amri na wahi aliopewa. Leo asali ni kitu tamu, nani atanambia asali si tamu? Wengine wanakataza ambao usile asali, wewe una sukari. Anaitamani lakini kuila labda anaogopa. Asali ni tamu, hata mtoto ukimrambisha pia anafurahi, kwa sababu huyu nyuki katii amri. Na wewe ukiwa mtiifu, watu watakupenda, watu watakufata, watu watakusaidia, watafurahi ukikaa karibu yao, kwa Sababu we ni mu'min wa kweli. Sote Waislamu, lakini tunataka tuwe waumini wa kweli ili watu watupende na sisi tuwapende, ndio tuingie peponi. Ni imani zetu zikae sawa na tabia iwe nzuri. Ukiwa na imani sawa na tabia itakuwa nzuri. Tukiwa watiifu, maisha yetu yatakuwa mazuri na yenye furaha. Leo dhiki zimejaa, kila mmoja unamsikia analalamika na maisha hivi, watoto wangu hivi, ndugu zangu hivi, sijui mume wangu hivi, mke wangu hivi. Tutizame wapi tumekwenda wrong, tumekosea wapi, tupatengeze. Maisha hayaendi tu msenge mzenge. Maisha yanataka taa ya Allah. Tukiwa na taa sisi, masahaba wengi walikuwa maskini, waja wema wengi walikuwa maskini, lakini utajiri ulikuwa ni utajiri wa nafsi, amejaa Mola Subhanahu wa Ta'ala na amri zake. Leo sisi mapesa watu wanao wanalia, matajiri, lakini bado wanasikitika, hawalali, wana huzuni. Na maskini ndio usiniambie, kila siku analalamika, mi sina, mi sina. Tuwe na utiifu kwa Allah, mambo yatakuwa mazuri. Huna hata mkate nyumbani, lakini utahisi kama una mikate 10 ndani ya nyumba. Qur'ani, ndugu wapenzi, ni dawa kwa maradhi yaliyomo ndani ya nafsi. Wa shifa lima fi sudur ni Qur'ani. Hayo maradhi mabaya mabaya ya kukataa kataa, ukaidi ukaidi, kibri kibri, kujiona, kujisikia, hayo yote yataondoka ikiwa Qur'ani itakaa kifuani kwako. Lakini ikiwa dunia itajaa ndani ya kifua chako, au wallahi utakwenda mbio wewe, wala kutosheka hutosheki. Hata ukipewa jabali la dhahabu utasema nataka na la pili, ukipewa la pili nataka na la tatu, nataka na la 10 pia. Binadamu hatosheki. Unamtosha binadamu ni mchanga, ametoka mchangani, atarudishwa mchangani na atatoka kutoka kwenye mchanga. Allah anatuambia ni jembe tu utasukumwa nalo la mchanga, huna la kusema, huna pa kukimbia. Ubora wako umekwisha, ujeuri wako umekwisha, kukataa kwako kumekwisha. Unangojea ufe ndio watu wakusomee Qur'ani, wakufanyie khitma, wakupikie biriani, wale wa enjoy na wewe umelala chini ya mchanga. Acha kaburi liwe bustani katika mabustani ya peponi ukiingia, kwa sababu ulitii amri za Allah na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa ndio chakula chako. Ukafa wewe, watu wakaona amekutia mchangani, lakini kumbe sio mchanga, likageuka likawa bustani, ukakaa kwa raha zako huko mpaka watu wakafufuliwa. Ya Rabbi tujalie, ya Rabbi tuhidi Mola wetu, tuhidi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuielewe Qur'ani, si tu kuisoma, kuihifadhi, kuisomesha. Na anayejua Qur'ani aache maringo na kujiona na kujionyesha kuwa yeye anajua. Ulipewa ilmu hiyo, si babako alokupa wala mamako, hata kama walikupeleka madrasa. Wangapi wanakwenda madrasa hawaumi kitu, maskini hawafahamu. Ni Allah akakufungulia milango ya fahamu, akakufungulia akili yako na moyo wako. Leo umejua Qur'ani, kesha kupa kazi ya kufanya, wasomeshe na wengine, waeleze na wengine, ndio tena inazidi inakuja zaidi na zaidi ilmu. Kila ukiitoa Mwenyezi Mungu anakupa zaidi. Kwa hivyo ndugu wapenzi, tuwe nyuki, sio nyuki wa kuumiza watu. Nyuki akimwona binadamu anamkata hivi tip, unalia, inauma. Lakini kwa maua Sasa sisi wenzetu wote ni maua, ni miti iko duniani na maua mazuri mazuri ya kila rangi. Tupendane, tusikilizane, tusaidiane, tufanyiane mazuri kama Allah anavyotujalia hapa duniani, tukafanyiana mazuri, na kesho akhera atatukusanya pamoja, atatuweka, atasema wale ndio waliokuwa wakipendana kwa ajili yangu, si kwa ajili ya pesa wala ukubwa wala cheo wala nini, la, wale walipendana kwa ajili yangu, wakikaa wakikumbushana mambo yangu. Kwa hivyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Kaula ni kauli ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaisikiliza, tunazifanyia kazi aya, tukawa sisi bora. Walhamdulillahi rabbil alamin.